Jamii, Sanaa, Utamaduni, KyataOnline, karibu kwa mara nyingine. Tunazungumzia kile ambacho kinazungumzwa kwa kiasi kikubwa katika mitandao ya kijamii, na kwa siku ya leo tunazungumzia kile ambacho kinaendelea nchini Afghanistan, ambapo shule zimeweza kufunguliwa kwa mara nyingine ikiwa ni mwaka mpya wa masomo. Taarifa hii inazungumzwa kwa kiasi kikubwa kutokana na kwamba nchini Afghanistan wanawake hawaruhusiwi kusoma, ikitajwa ya kwamba mwanamke haruhusiwi kusoma kutokana na sheria za Kiislamu ambazo zinafahamisha ya kwamba mwanamke haruhusiwi kusoma elimu ya juu, hivyo basi anaweza kuishia tu darasa la saba, aidha elimu ambayo itamruhusu labda kuweza kusoma barua na kuishia hapo, kitendo ambacho kimepelekea pia mvutano na kuleta mijadala tofauti ambayo imegusia dini ya Kiislamu na utamaduni wake ambao unadaiwa ya kwamba unamkandamiza mwanamke, na kuna mitazamo tofauti ambayo inafahamisha kwamba mwanamke pia katika Uislamu anapewa nafasi kubwa ambayo inamruhusu pia kuweza kusoma na baadaye kuwa mtetezi katika jamii yake, aidha kuwa kiongozi katika jamii yake na kuweza kutoa mchango wake. Na walioonekana shuleni ni wanafunzi wa kiume pekee. Ni Jamii, Sanaa, Utamaduni, KyataOnline, unasemaje kuhusu sheria hii ambayo inamzuia mwanamke nchini Afghanistan kuto kusoma elimu ya juu na kumwandaa mwanamke kuwa tu mama wa nyumbani ambaye anatarajiwa kulea watoto pekee na asiwe na mchango mwingine katika maendeleo ya jamii yake? Tuachie komenti yako na mtazamo wako.